Hallelujah. Amen. Maserafi,
Maserafi, makerubi,
wanaimba,
wanaimba haleluya,
hallelujah,
haleluya, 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 amen.
hallelujah, oh, hallelujah. Maserafi, makerubi, wanaimba milele,
Maserafi, makerubi, wanaimba haleluya,
hallelujah,
haleluya, haleluya,
oh, hallelujah, hallelujah.
haleluya, amen. Haleluya, haleluya.
Katika ibada hii, maana wewe ni Mungu mkuu, uweza na utukufu na kushinda na enzi vinatoka kwako. Maana vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani ni mali yako. Ufalme ni wako na enzi, nao umetukuzwa juu ya mataifa. U mkuu sana juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako, nawe watawala juu ya vyote mikononi mwao, na umewapa wanadamu namna ya kuishi katika mikono yako. Pasipo wewe hakuna mwanadamu anaweza kaishi. Umetuwezesha katika ibada ya leo kuijua ya kwamba wewe ndiye Mungu tuponyaye. Wewe ndiye Mungu unayewabariki watu wote. Wewe hauna kigeugeu. Wewe haujawahi kuwabagua wanadamu. Najua Mungu wa mbinguni umelibariki taifa la Tanzania. Umewabariki wa Tanzania ndani ya nchi yao na nje ya nchi yao. Umelibariki taifa hili kwa serikali ambayo Mungu umeiweka madarakani. Ukawaweka watoto wako wa kiume na wa kike waifurahie nchi hii kwa namna ya uongozi tuliopata. Jinsi ambavyo katika janga hili la corona wanadamu wa dunia nzima wamepata shida, wamehangaika wakikimbilia kwa tumainia wanadamu, lakini walipokosa jibu kupita kwa wanadamu, wewe Mungu ukawapa rais Tanzania aliyejua kukukimbilia wewe, na alipokukimbilia wewe Mungu, jibu la Tanzania likapatikana. Watanzania tumewekwa salama chini ya mbawa zako. Tanzania tumewekwa katika amani yako. Tanzania tumewekwa katika mafanikio, tumewekwa katika uponyaji. Ndio sababu leo tunakushukuru Jehova. Leo tuna sauti zetu tunazipaza tukisema hakuna Mungu kama wewe katika mbingu na katika nchi. Wewe utusikiae maombi yetu na kutujibu maombi yetu. Wewe umetukuzwa, wewe umetukuka duniani. Tanzania, Tanzania inakushukuru Jehova. Pokea shukurani za watoto wako, pokea shukurani za nchi hii Jehova. Asante Masia, maana umeiponya nchi, umeibariki nchi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mungu abariki. Tukae. Asante waimbaji. Kaa tu kwa dakika chache, tutarudi katika sifa pia na uimbaji. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti tena amen. Kama umekaa karibu na mtu, mpungie mkono, mwambie shalom. Mwambie nchi imebarikiwa na watu wake wamebarikiwa. Haleluya. Sema tena, nchi imebarikiwa na watu wake wamebarikiwa. Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Watu wa Mungu mpo? Mbona kama mmesikia baridi kidogo? Nisikie tena amina nzuri. Haleluya. Nasema hivi, nchi yetu imebarikiwa. Sema amen.
Piga kelele, sema imebarikiwa. Ongeza sauti, Tanzania imebarikiwa. Piga kelele, sema Magufuli amebarikiwa. Amen. Biblia inasema kipofu akiongoza vipofu wote watatumbukia shimoni. Na sisi hatujapata kiongozi kipofu. Sema amen, amen. Tumeiona nchi ilivyoongozwa kwenye janga hili tangu lilipoanza kusikika, na tumeingia kwenye hili janga kama vile Yesu na wanafunzi wake wameingia baharini. Upepo umevuma, mawimbi yamekuja, lakini hakuna aliyeangamia, hakuna aliyepotea. Piga kelele, sema amina. Kuna walioko mahali wanasema hawavuki hawa, lakini sisi tunawaambia kumeshakucha, tayari tuko ng'ambo, tayari tumeshavuka, tayari tumeshapita. Majaribu yaliyoinuka yameshaondolewa mbele yetu. Haleluya! Ninaikumbuka historia moja ya maandiko. Unajua Biblia ni kitabu cha ajabu. Sema amina, amina. Siku moja Bwana Yesu alionekana akifanya mikutano mikubwa. Alafu akamaliza mkutano. Kabla hajamaliza ilikuwa jioni tayari. Akawaambia wanafunzi wake, tena si kwa kuambia kwa urafiki. Biblia inasema akawalazimisha wavuke kwenda ng'ambo. Yeye mwenyewe hakwenda na wao. Yeye mwenyewe Yesu hakwenda na wao. Na maandiko yanasema akawalazimisha. Kuna mahali pengine panatakiwa ulazima. Sema amen, amen. Haleluya. Wanafunzi hawajawahi kukaa bila Yesu hata siku moja. Hawajawahi kuachana kwa muda wa miaka 3. Lakini siku hiyo akawaambia, hii safari mimi siendi na ninyi, ninyi mtaenda wenyewe. Yesu akabaki anamaliza mkutano. Alafu alipomaliza akapanda mlimani peke yake. Alipokuwa mlimani akiongea na Baba, wanafunzi wako baharini. Bahari ikachafuka wakiwa peke yao. Bahari ikaharibika, upepo ukavuma, mawimbi yakaanza kukipiga chombo. Nahisi kibinadamu wanafunzi wa Yesu walianza kulalamika. Labda walisema alijua kutakuwa na machafuko, alijua kutakuwa na mawimbi, lakini ndio maana hakuja pamoja na sisi, ndio maana ametuacha, ndio maana alituambia tuondoke, yeye akabaki ng'ambo. Lakini najua ya kwamba wale wanafunzi wa Yesu hawakumjua Yesu vizuri. Sema amen, amen. Alipowaambia vukeni mwende ng'ambo, alikuwa anataka kuwafundisha somo. Kitu kilichotokea, maandiko yanasema kulikuwa ni usiku wa manane, giza liko juu ya nchi, na wanafunzi wako peke yao katikati ya bahari, na huko baharini mawimbi na upepo yakawaendea, yakawapa msukosuko, mtikisiko wa baharini. Walikuwa wana picha ya kuelekea upande fulani, lakini mawimbi yanawageuza. Hawaoni kule walipotaka kwenda kwamba watafika. Inawezekana walikiona kifo waziwazi. Inawezekana waliona hawatawaona watoto wao tena. Inawezekana walijua Yesu hayupo. Walijua hajui tunateseka. Walijua hatuoni. Lakini maandiko yanasema hivi, akiwa mlimani. Haleluya. Yesu akiwa mlimani, Biblia inasema hivi, usiku wa manane, tena zamu ya 4, akawaona wakiteseka kwa kupiga makasia, Kwa kuwa upepo ulikuwa ni wa mbisho. Maandiko yanasema hivi, Yesu akateremka kutoka mlimani kama alivyoteremka katika nchi ya Tanzania alipotuona tumeachwa na watu wote, marafiki zetu hawatuoni, majirani hawatuoni, na hata wafadhili wetu hawatuoni. Tumebaki na Magufuli wetu, tunapiga makasia, mawimbi ni makubwa ya corona, tunapaza sauti, Yesu yuko wapi? Wengine wanatucheka, wengine wanatudharau, lakini hawana habari maombi yetu kule katikati ya bahari yalisikika mlimani. Hawana habari mwanamume yuko mlimani, amefungua macho, anatuangalia Tanzania, anajua Watanzania, mnajua mnapitia pagumu, ninajua ya kwamba mataifa yote yanawasema vibaya, ninajua WHO inawasema vibaya, na hata majirani wenu wamewafungia mipaka. Yesu akasema sasa na mimi nashuka, na mimi nashuka, na mimi nashuka. Hey! Piga kelele, sema anashuka. Wa Tanzania anateremka baharini, anateremka Kigoma, anateremka Kilimanjaro, anateremka Arusha, anateremka Mbeya, anateremka Dar es Salaam, anateremka Tanga, anateremka Singida, anateremka Dodoma, anateremka Chato, anaingia Mwanza, anaingia Bukoba. Miguu ya Yesu inaanza kukanyaga kila mawimbi. COVID-19 iliponyanyuka kuingia Kigoma ikapigwa stop. Miguu ya Yesu ikaanza kukanyaga. Mawimbi yaliyoingia Arusha yakapigwa stop. Mawimbi yaliyoingia Dar es Salaam Yesu akayakanyaga. Alafu akateremkia mwisho, akaenda Chato, akamwambia tangaza. Yesu akamwambia Mheshimiwa Rais tangaza. Akamwambia waambie dunia, corona haina nguvu mbele yangu. Corona haina nguvu mbele yangu. Piga kelele, sema haina ubabe. Haina ubabe. Mwanamume alipotangaza juzi na shukurani tukaanza kutoa, Marekani wakachungulia, wakasema ni kweli. Ni kweli kukimbilia kwa Mungu kuna majibu. Hey, Kenya walipochungulia wakatangaza kweli, tufungueni makanisa, kwa Yesu kuna majibu. Zambia walipochungulia wakatangaza kweli, twendeni kwa Yesu. Yule aliyekuwa mkia, yule aliyeachwa peke yake, ghafla Biblia inatuambia hivi, yule aliye wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Mungu akatangaza nyuma geuka. Nyuma geuka. Yule aliyemkia akawa wa kwanza, yule aliye wa kwanza akawa wa mwisho. Shangilia Yesu, haleluya. Wanasayansi wameshindwa, watu wa siasa wameshindwa, matajiri wameshindwa. Hey! Lakini jina lilopita majina yote, jina lililotukuka, jina lililoinuliwa, jina juu ya jina, jina la Yesu, jina la Yesu. Woo! Magufuli amepewa hekima. Wabunge wetu wakasema hatuingii bungeni, kuna corona. Wewe Mungu tumeshamuinua, ameshateremka kutoka mlimani, ameshuka kuteremka mlimani, anakanyaga Tanzania. Uoni anavyokanyaga mawimbi, uone anavyopita juu ya bahari, uone jinsi corona inaharibiwa, uone Amana wagonjwa wanaondoka, uone Arusha wamepungua, uone Dodoma hakuna. Hey. Haya bwana, Mimi sio kusema siasa, nasema hivi, hekima. Hekima iongoze taifa. Tumeona hekima kwa Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli. Potelea mbali, kama wewe ni Chadema, Mungu akurehemu. Jiombee kwenye chama chako, mpate na ninyi heshima kama Mungu alivyompa Mheshimiwa Magufuli. Mimi sijali, mimi sio mwanachama, lakini nataka nikwambie nimeona hekima. Nimeona hekima. Kura ya mwenye hekima si mnyimi. Nimemaliza. Na nimemwambia mke wangu akipigia chama kingine namfukuza. Akipigia chama kingine namfukuza. Yeye anajua wenye hekima ndani ya nchi hii ni nani. Kwa hiyo hawezi kuniangusha, ataenda kwa wenye hekima. Na Mungu anasema hivi, sikilizeni, sikilizeni. Kwenye Danieli 12 anasema hivi, naye Danieli akamuuliza yule malaika, Bwana, haya mambo yatakuwa lini? Danieli akamwambia, wewe nenda zako Danieli, mambo haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata siku za mwisho. Akaambiwa wabaya wataendelea kufanya mabaya, lakini wasafi wataendelea kujitakasa, nao watazidi kuwa wasafi. Wabaya hawataelewa hata huyu, lakini wenye hekima wao wataelewa. Na mimi nimesema hivi, kama wewe ni mwenye hekima hapa, utaelewa hii nchi ikoje. Maana nataka nikwambie hivi, baraka ya Tanzania sasa hivi Kenya wanahangaika, tunataka tutengeneze na Tanzania. Rais wa Zambia anasema tafadhali fungueni mipaka. Wewe, sisi Tanzania tulisema mipaka yote wazi, nyie fungeni, wekeni lockdown, sisi tunawaletea chakula. Nimemwona mke wangu anatembelea shambani, analeta mahindi, tunachemsha, tunakula. Tungekuwa na lockdown, si ndege wangekula wakamaliza. Wakongomani bwana wanaimbaga wimbo moja, anasema alokota nase na tombo lilikoloe. Anakulokota chini, anakupandisha juu. Tanzania tumeshaondolewa kutoka chini, sasa tuko kwenye viwango, sasa tuko juu, sasa tuko juu. Piga kelele, sema tuko juu. Paza sauti, sema niko juu. Piga kelele, sema Tanzania iko juu. Yeah. Wanaimba walokole wa Kikongo kule, alokota nase na tombo lilikoloe. Mimi nilikuwa nafurahia tu na tombo lilikoloe, lakini nilikuwa sijui maana yake. Waliponiambia maana nikasema siachi. Haleluya. Watu wa Mungu nawabariki, na nimetangaza baraka zake Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziende kwenye milango ya nyumba yako, ukavune kwa kiwango cha kushika na kusukwasukwa, pasiwe na nafasi ya kutosha. Maana rais wetu amesema tunataka uchumi upande juu, na mimi naona baraka zetu zimeendelea, hazitashuka chini tena. Piga makelele, sema amen. Uponyaji huu unakuja na mafanikio, unakuja na uchumi, unakuja na fedha, unakuja na mali. Piga kelele, sema amen. Na wagonjwa walioko hospitalini, hii kelele naipiga imeshawafikia kule vitandani, popote walipo, maana neno nalo liongea ni roho, limeshaenda Mount Meru, limeenda KCMC, limeenda Muhimbili, limeenda Amana, limeenda Gozanziyu wapi, limeenda kila hospitali, kila mgonjwa anaponywa na anafanikiwa. Hii ndio baraka tulionayo katika nchi. Haleluya. Wacha nisiongee mengi. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Mshukuruni kwa kuwa kwa Watanzania na fadhili zake. Unajua mimi ndugu zangu, nilisikia vibaya kipindi cha miezi miwili iliyopita. Kuna wazungu walisema wataanguka. Hii ngozi nyeusi hii I say, wale majamani manabii ya kishetani wanatumiwa na mashetani kabisa. Kwani wao ndio walitununua uhai wetu ukachukua wewe pale msalabani ili tukufe? Hujui kuna eneo ambalo Yesu alipigwa kwa ajili ya corona? Hawa wazungu na shetani hawa wapigwe. Hawa wazungu hatari. Kuna wengine walikuwa wanasema Tanzania ndio itapigwa sawa sawa. Mambo yalibadilika. Sema amen. I say, hivi tuelewane tu. Jamani, hapa kwenu mimi nina familia na mke na watoto na ndugu zao na mimi na kwangu na ndugu zangu. Sina mtu amepotea na corona. Sina. Sina. Mamangu alifariki mwaka jana mwezi wa 5 kama huu. Angelikuwepo akafariki mwaka huu angesema ni corona. Wacheni ujinga, hamna corona hapa. Mama alikuwa na miaka 95. Hao wazungu hawa. Ila tunawakaribisha waje wajifunze kwetu kwamba sisi tunaye Mungu. Sema amen, amen. Hallelujah. Huu ni wakati wa kucelebrate. Wakati Mungu anamponya mtu huwa tuna celebrate. Amen. Hallelujah. Alafu hebu piga picha. Hey, Rais bwana Magufuli anasema tena nafungua vyuo vikuu. Na wanafunzi wa chuo, wa form 6 warudi shule. Na ligi ziendelee. Majirani hapo hapo wako kwenye barakoa na lockdown. Anaendesha gari umefungwa mdomo. Hivi ukifungwa mdomo utaishi? Alafu wamekuwa lock. Nikaanza kuona wamama wanasema njala, njaa, njaa, njaa watoto. Mungu okoa Kenya, okoa Uganda, okoa Kongo. Leo namsikia rais wa Kenya anasema hivi, mawaziri wote turuhusu watu wafanye kazi, tuondoe watu ndani. Amejifunza wapi kama sio hapa? Nimeona wachungaji Kenya leo wamevaa suti, wanawahi ibada. Wangewahi wapi kama sio Magufuli? Wa Kenya walikuwa hawana ibada. Uwi. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Imba. Imba. Imba, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Kwa dakika 5 piga hiyo tu pambio, ili mifupa ya watu ambao hawajaelewa waelewe.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. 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 Unaweza.
Unaweza.
Yeah.
Hakuna
Una nguvu.
Hakuna
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Nzambe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Unaweza.
Watanzania tumepona. Unaponya.